Kuwa kimya kabisa katika swala zima la kutoa EP na kutoa kaswida baada tu ya kile ambacho kiliendelea. Hongera kwa hiyo.
Asante, nashukuru.
Tuambie sasa kuhusiana na EP ambayo unaifanya, imelenga katika sehemu gani na nini ambacho kina makusudio kupitia Rahma Tashtiti?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rahma Tashtiti. Leo niko kwenye uzinduzi wa EP yangu inayokwenda kwa jina la Subra. Yeah. Hii Subra imeenda kulenga maisha yetu sisi binadamu ambayo tunayaishi kila siku. Kwa hiyo niwaombe muendelee kufuatilia, mzisikilize, kwenye makosa tuambiane ili tuweze kurekebisha.
Kuna waimbaji kaswida wengi ambao tumewasikiliza zilizopita huko na mpaka sasa hivi. Kitu gani ambacho tutegemee kutoka kwa Rahma Tashtiti? Uwepo wa hao watu ambao tunawakusudia tunasema kama Uraira Classic pamoja na wengine.
Kwanza kazi kubwa wanaifanya na inaonekana kila siku, lakini pia kwenye hii Subra sijaimba peke yangu, baadhi yao wapo, sababu nimeona kuna kitu kwao na tunaweza tukakaa chini tukatengeneza kizuri zaidi. Kwa hiyo vingi vipo, lakini waimba kasida mbalimbali wapo humo kwenye hiyo EP.
Kuna watu wanatamani sana kujua Rahma Tashtiti kitu gani ambacho anatuletea usiku wa leo, ikiwa ni Subira sawa na kaswida zile ambazo zimetengenezwa. Tumuone tofauti ya Rahma Tashtiti yule na huyu wa sasa.
Yaani asili yangu ipo, lakini vya tofauti vipo vingi. Ndio maana nikamwambia waendelee kufuatilia, tuna mengi tumewaandalia siku ya leo.
Kuna kaswida ambayo tuseme ile njia za kaswida tuliwahi kusikia hapo nyuma ikiwepo ilikuwa kama sikosei Alikiba na yule mwanamama yule. Tutegemee kuona uimbaji wa kaswida wa Alikiba, njia zile anazopita. Kwako Rahma Tashtiti, tutegemee siku moja kumuona Rahma Tashtiti akiwa anaimba Bongo Flava, yani niseme kaswida na msanii wote wa Bongo Flava.
Inshallah kila kitu kipo kwenye mipango. Kama kuna yoyote ambaye atakubali kuja kwenye njia zetu, basi sitakuwa na shida na wao, tutafanya kazi inshallah, naamini itakuwa nzuri zaidi.
Yupi ambaye unamuona?
Siwezi kusema ni yupi kwa sababu wengi wao ni Waislamu, ndio maana wao wanaimba Bongo Flava na kuimba kasida pia wanaweza. Kwa hiyo yoyote nitakayepata nafasi ya ukaribu, basi nitafanya naye.
Swali la mwisho, lakini la kiuchokozi kidogo.
Hai, bismillah.
Uko sawa?
Niko sawa.
Kuna watu wanasema kwamba wewe na Arafa Hussein mko sawa. Wewe ili unazungumza.
Sio kweli, yaani na sio kweli kwa kiasi kikubwa. Kiukweli hata leo nimeghaflika mimi mwambia, naamini hata nyinyi ni mashahidi, ni siku ngapi nyuma nimewapigia simu kutokana na hili jambo, lakini ingekuwa maandalizi yapo kabla ya hili, yani tungepata muda kidogo wa maandalizi, naamini tungekuwa naye. Event iliyopita tulikuwa naye, uongo kweli? Sina tatizo naye, wallahi wa billahi.
Rahma, nikupongeze, lakini pia labda kwa yule ambaye yupo majumbani muda huu huenda angetamani afahamu EP yako ina nyimbo ngapi na nyimbo ipi na ipi?
EP yangu ina nyimbo tano, japo ya sita tumeiweka kama nyongeza. Kuna Nistiri, kuna Mikono Salama, pia kuna Subra, kuna Twendeni kwa Mtume, lakini kuna Mwanamke na Biashara.
Mara kadhaa wasanii wamekuwa wanaimba nyimbo zingine wanatunga wao, zingine wanatungiwa, labda watu wangetamani wafahamu zote umetunga wewe, na kama si wewe, ipi na ipi ambayo hujatunga wewe?
Kuna Subira ametunga Sulesh, lakini kuna Twendeni kwa Mtume ametunga Huraira. Yeah.
Sawa, tutarajie labda ipo siku Rahman atamzalisha msanii, tuseme na msanii wake ama na record label. Watu wangetamani wafahamu hivyo. Kila kukicha tunakuona unasimama wewe tu kwenye uzinduzi wa hizi EP.
Wapo na katika kusikia EP baadhi nitawasikia.
Ujipangaje kwenye kuifanya wasanii wako wajivunie wewe, wasiwe na malalamiko ya kusema kwamba hatulipwi, labda tunafanyiwa vitu tofauti hivyo?
Naamini siku zote jambo la kheri linakwenda kwa kheri. Wao mpaka wameamua kuja kwangu, wameona kilichokuwepo na wamekubaliana na mimi. Naamini wote nitawafanyia haki na tutakuwa sawa, tutafika pale tunapotarajia.
Hili swala la bosi au msanii, wewe kumiliki msanii kama meneja ni unamiliki amini kwamba unatakiwa kumpa na swala la malazi ama ni swala la muziki peke yake?
Kwa tasnia ya kasida ilivyo, bado hatujafika huko kwenye kupeana malazi. Kwa hiyo Kila mtu anaishi kwenye mazingira yake, sisi tunakutana kwenye kasida.
Sawa, natamani nikuunganishe kidogo sababu wewe ni msanii wa muziki. Kuna hili ambalo lina trend sasa hivi la Rayvanny na msanii wake Mac Voice. Kwa hakika utakuwa umelisikia kwa sababu wewe ni mtu wa muziki. Rayvanny, Mac Voice analalamika kuondoka kwa Rayvanny sababu ya msingi kwamba hapewi kile ambacho alikuwa anastahili. Ameshindwa kupangiwa hata chumba cha 50,000. Kwako natamani nisikie hii kwamba ungeweza kuyafanya haya ama unazungumza nini juu ya hili?
Kwa sasa hivi siwezi kufika level hiyo, lakini pia kila anayekuja lazima nimpe mazingira yangu yalivyokuwa. Kwa hiyo kila anayekuwa naye manake amekubaliana na mimi, tunakaa chini tunapanga. Licha ya kuniona mimi Rahma Tashtiti, kuna kiongozi mbele yangu. Kwa hiyo siwezi kukaa na msanii kuzungumza naye bila kiongozi. Kwa hiyo nitamkutanisha na uongozi, tutakaa chini kwa pamoja tuzungumze, akikubaliana na sisi manake tunakuwa naye.
Sawa, kama msanii sasa kile ambacho amekifanya Rayvanny wewe unasemaje? Yupo sahihi au amekosea?
Kiukweli mimi sijafuatilia sana hilo jambo, lakini siko upande wowote kwa sababu sijui makubaliano yao walioanzia mpaka kufikia yule kuondoka. Kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote kwenye sakata lao.
Sawa, la mwisho kwa upande wangu labda tuambie sasa ipi inapatikana wapi na vitu kama hivyo.
AP kwa sasa hivi tunatarajia baada ya kusikika leo tuiachie kwenye mitandao yote ya kijamii. Kwa hiyo tutakapomaliza leo tukahakikisha na sisi ambao tuko hapa kila kitu kiko sawa, naamini itapatikana mitandao yote ya kijamii. Yeah.
Kuna msanii wote duniani mbali na kuimba kaswida na wapi?
Hapana.
Kwa nini hamna?
Nipo katika kujipanga. Yeah.